Tukasema testi ya kwanza ni mtihani wa kwanza ni mtihani wa giving. Tukasema kwamba Mungu anapokuuliza kutoa kitu chochote, kama vile ambavyo kuna vitu Mungu anakuongelesha kwa roho wake kwamba upate kuvifanya, lakini tena kuna tayari vitu ambavyo Mungu amesema kwamba ni wajibu wetu kutoa, kama fungu la kumi. We know it is already an instruction we have been given. Kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka zetu ni mambo ambayo tunayoyajua, lakini kando na hiyo pia kuna special circumstances ambazo utapata Mungu anakwambia uitikie demand fulani katika ufalme wake. Atakwambia upatie mtu kitu, atakwambia upeane kitu kwa kanisa, atakwambia ufanyie pasta wako kitu. Kuna kitu Mungu atakwambia upeleke wa mishonari mahali, anaweza kuweka huo mzigo ndani ya moyo wako. Rafiki yangu, uelewe kwamba Mungu anapo present nafasi za namna hiyo anakupatia mtihani, si kwa sababu anataka kukunyang'anya, anataka tu kuona kama kweli unampenda kuliko vitu ambavyo amekupatia. Isaka alikuwa amepeanwa kama mwana aliyengojewa sana kwa Ibrahimu. Utashangaa kwamba Mungu katika Genesis 22 Biblia inasema kwamba Mungu akamjaribu, Mungu akamjaribu. Kwa kawaida Mungu hajaribu mtu, kwa sababu katika kufanya mambo mabaya God is not tempted by evil, but when God tests you for the sake of promotion, for the sake of blessing you, inakuwa kwamba ni yeye anataka kufanya kitu. Akamwambia Ibrahimu, chukua mwanao umpendaye, mwanao Isaka, huyo ndio nataka uende katika mlima wa Moria, mahali nitakuonyesha, utapata unafaa kumtoa kama dhabihu. Ninaelewa ni mtihani. Kwa nini? Kwa sababu by the end of the story hauoni Mungu amechukua sadaka ya Isaka kama binadamu aliyeuawa ili apate kujifurahisha. Hauoni. Baada ya hiyo story unapata tu kwamba ilikuwa test, kwa sababu akianza amemwambia baadaye Mungu alimjaribu Ibrahimu, na ninajua ni test baadaye. Unaona sasa Mungu anasema verse 12 katika Genesis 22 anasema now I know. Sasa Abraham, baada ya haya mambo yote umechukua mwanao, haukunizuilia, umetembea pamoja naye, umefika point mpaka unataka kumtoa, basi ninajua. Inamaanisha kwamba there was something God was testing. Ilikuwa litmus test ambayo Mungu alitaka kuona Abraham ataturn namna gani. Nashukuru Mungu, Abraham alipita huo mtihani. Kwa sababu gani? Mungu anamwambia sasa ninajua una kicho cha Mungu kwa sababu haujanizuilia. Hivyo basi anamwambia mstari wa 16, kwa sababu umefanya hii, in multiplication I'll multiply you, in increasing I will increase you. Rafiki yangu, kumbe ni mtihani. Wakati Mungu anatuambia tutoe chochote, si kwa sababu anahitaji. Biblia inasema kwamba kama angetaka ng'ombe wa kuchinja, ng'ombe wote walio katika milima ya maelfu ya milima, hao ng'ombe ni wake. Kama angetaka 1,000 shillings, angechukua gold and silver, kwa sababu hivyo vitu vyote ni vyake. Kwa hivyo ni kwa faida yako kwamba Mungu anakuuliza ufanye chochote, ni kwa sababu anataka upite mtihani. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, anataka upite mtihani wa upendo. Kama unapenda Mungu, anataka aone kwa kuwa tayari kumtolea, kwa kuwa tayari kutoa sadaka zako na fungu za kumi na kila demand ambayo anakuwekea, anajua huyu mtu ananipenda kweli, kwa maana yeye mwenyewe alidhihirisha kwamba alitupenda mpaka akamtoa mwanawe. Kwa hivyo kupenda Mungu kunathibitishwa na mambo na vitu ambavyo unatoa. Nitasema tena, hivyo kupenda Mungu, jambo kwamba unapenda Mungu sio kusema tu kwa mdomo kwamba I love you Jesus, I love you oh God, ninakupenda. Anataka aone. Hivyo basi akisha kuona umepita hiyo test, kuna vitu ambavyo ni zaidi ya vile ambavyo ulifikiria. Kwa sababu gani? The test of giving has a multiplying effect. Utapata kwamba kuna vitu Mungu atafanya tu kwa sababu uliweza kutoa vitu fulani. It is a test or inaitwa test ya giving. Solomon alipita hiyo test. Unaelewa kwamba alifika mahali akatoa fahali 1,000 mpaka Mungu akampa open check, akamwambia kwamba uliza chochote unachotaka. Kwa nini? Alikuwa amemdhibitisha, akaona kwamba huyu mtu amepita hiyo test. Tulisema test ya pili ni test of drying of brooks. Rafiki yangu, kuna wakati ambapo Elijah alikuwa pale kwa kijito cha Kerith na Mungu Alikuwa amemwambia atakuwa anakunywa kutoka pale na kunguru alikuwa anamletea mkate na nyama kila siku. Na baada ya muda fulani, kwa sababu ya kuendelea kwa kiangazi, kulitokea na kile kijito kupata kukauka. Na kumbe Mungu alikuwa anampima, kumbe Mungu alikuwa anamfanyia mtihani, anataka aone kwamba huyu jamaa ananiamini ama anaamini kijito hiki tu, ananiamini ama anaamini tu mahali hapa ambapo anapata mshahara, ananiamini ama anaamini tu kwamba bora baba yake yuko ama bora anko yake ambaye ako well connected yuko. Saa zingine unapata kwamba vitu ambavyo ulitegemea, watu ambao uliwategemea, something just happens. Si kwa sababu hata unataka, something just happens, na unapata kwamba mahali ulikuwa unafaidikia, biashara ambayo ilikuwa inakuletea kitu, something just happens. Rafiki yangu, inua imani yako kwa Mungu, usivunjike moyo. Kwa sababu gani? Ni Mungu anapima tu aone kama unaweza kumtumainia na kumtarajia. Biblia inasema katika Proverbs chapter 3 verse 5 to 6, trust in the Lord. Amini Mungu na usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Pengine Elijah angeona kwamba sasa vile kijito kimekwisha, nami nimekufa, nami nimeisha. Hapana, Mungu akamwambia tena, nataka uende mahali pengine, kunaye mjane nimekuandalia, aende akusaidie. Utaona kwamba Mungu hana kijito kimoja. Rafiki yangu, naweza kuwa naongea na wewe na kwamba last year vitu ambavyo ulikuwa unategemea vyote vimesambaratika, hauoni future yoyote. Asubuhi ya leo Mungu anakuambia kwamba hana kijito kimoja, hana njia moja ya kufanya jambo. Kama biashara haikufanya, nakwambia ukweli, ajira itafanya kazi. Kama mahali ulikuwa umeajiriwa kulikuwa na shida na ukafutwa hiyo kazi, hata ukulima ambao unataka kuanza sasa utafanikiwa. Open your eyes, hear God speak to you again. Utapata kwamba hana njia moja ya kufanya kile ambacho anataka kufanya. Wakati mwingine anatumia kijito, wakati mwingine anatumia mjane, wakati mwingine anatumia kunguru, wakati mwingine anatumia anko yako, wakati mwingine anatumia mume wako, wakati mwingine anatumia mtoto wako. Hata mtu usiyemtarajia unaweza pata kwamba amekuwa wa baraka kwako. Kwa hivyo macho yako yasiwe kwa watu, macho yako yasiwe kwa vitu ambavyo unavijua, macho yako yawe kwa Mungu ambaye anaweza tumia chochote, kwa sababu vitu vyote viko katika hiari yake, anaweza kuvitumia vile ambavyo anataka. Test ya tatu iko katika 2 Kings chapter 4, 2 Kings chapter 4 verse 1 to 3. Kuna mtihani mwingine wa kuhusu imani yako. Kando na mtihani wa kutoa, kunao mtihani wa vijito kukauka, Mungu kukuonyesha kwamba niko na njia nyingi, na kuna hii ingine 2 Kings chapter 4 verse 1 to 3.
Biblia inasema kwamba basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kwa kuwa watumwa. Elisha akamwambia,
Naam.
nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Huyu mama bwanake alikuwa nabii katika shule ya Elisha na ameaga, na alikuwa na madeni rafiki yangu, na waliokuwa wanamdai wamekuja na wanasema wanataka kuchukua watoto kama collateral kwa sababu ameshindwa, hawezi kulipa. Sikia vile Elisha anamuuliza, uko na nikufanyie nini? Naam.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Naam.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote,
Sikia solution ambayo Elisha anampatia kwamba enda uombe vyombo. Umesema uko na mafuta kidogo, enda uombe vyombo kwa majirani. Aha.
vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Vyombo vitupu, wala usitake vichache. I know you know the story. Baadaye utaona kwamba huyu mama alipoenda akachukua hizo container kutoka kwa majirani. Unajua kile kilichofanyika kwamba alikuwa anatumia ile mafuta iliyokuwa kwa chupa yake ndogo, akimwaga kwa kila container, alimwaga mpaka vyombo vyote vikajaa, na wakati aliuliza chombo kingine na vikawa vimeisha, hivyo ndivyo mafuta yalivyoisha. Ni test gani hii? Ni test ya preparation before seeing the blessing. I will say that again. Preparation before seeing the blessing. Unajiandaa kabla uone baraka. Aliambiwa enda ukusanye vyombo na usikusanye vichache.
Rafiki yangu, and aliambiwa, hakuwa ameona mafuta ikijaa kwa hizo masuper drum, hakuwa ameona mafuta ikijaa. Aliambiwa andaa, enda ucollect hizo containers, enda uambie majirani wakupatie empty, chochote ambacho ni empty. Imagine anaambiwa achukue vitu viko empty vingi na ako na mafuta kwa chupa kidogo. Rafiki yangu, hiyo ni test ya preparation before you see the blessing, kwamba kabla haujaona kile ambacho unatarajia Mungu afanye, kuna revelation Mungu anakupatia kwa ajili ya kujiandaa, ili kwamba baraka itakapokuja you are ready for it. Anakuambia haujaona mafuta, anakuambia enda ucollect. Baadaye utashangaa, pengine huyu mama alifika point akasema na ningechukua hata pengine aliacha container zingine za 1000 liters, aliacha zingine kwa majirani, akasema na hii mambo pengine hata haitafanyika. Rafiki yangu, pengine aliregret baadaye, akasema kwamba ningechukua hata zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamwandaa kwa sababu ya baraka yake. Rafiki yangu, kuna wakati mwingine ambapo Mungu anakupatia revelation, anakuambia fanya kitu fulani, kuna kitu nitafanya, kuna mafuta nitakupatia, kuna utajiri nitakupatia, but I want you to start somewhere. I want you to prepare for it. Ninataka ujiandae kisaikolojia, ujiandae. Kuna vitu in the physical unaweza fanya. Wana wa Israeli walipokuwa wamefika Jericho, Biblia inasema kwamba Musa alipewa revelation ya kuzunguka. Hawakuwa wameona hizo kuta zikianguka, lakini waliambiwa wazunguke. Kwa hivyo ilikuwa sehemu yao wao kuzunguka. Rafiki yangu, mwaka wa 2025, understand kwamba kuna vitu gani Mungu anakuambia ujiandae. Kuna baraka anataka afanye, lakini kuna preparation ambayo anataka kumwonyesha kwamba unajua atafanya hivyo. Kuna vitu Mungu atakwambia uanze kufanya. Anakuambia kwamba wewe zunguka tu, zunguka Jericho tu, utaona ukuta umeanguka. Hawakuzunguka hawakuanza kuzunguka baada ya kuona ukuta unaanguka. Hapana, walianza kuzunguka kwa imani. Ilikuwa test ilikuwa faith test ya wao kujiandaa kabla hawajaona ukuta ukianguka. Wameambiwa wazunguke. Ibrahimu anaambiwa kwamba ondoka uende kwa nchi ambayo nimekupa, enda kwa nchi ambayo nitakuonyesha. Mara nyingi Mungu hatupatiangi details, anakuambia tu kwamba anza kupanda napier grass. Anakuambia tu anza kupanda lusi. Akikwambia hivyo usimuulize ni kama anakuandaa kwamba utakuwa na ng'ombe, ama anakuambia kwamba utakuwa na ng'ombe, na wewe kuonyesha kwamba unaelewa kwamba atakupea ng'ombe, unaanza kupanda nyasi. Kwa nini? Because you are preparing. You are preparing. Inaitwa digging ditches. Ni kulima mashimo hata kabla hujaona mvua. Hiyo iko katika 2 Kings chapter 6 verse 16. Biblia inasema kwamba waliambiwa kwamba hamtaona maji, lakini muende mchimbe tu, muende mchimbe tu hivyo visima, muende muandae tu, muhakikishe kwamba mmechimba hivyo visima, hamtaona mahali maji itatokea. Rafiki yangu, mwaka wa 2025 there are things God wants to do. Kuna vitu Mungu anataka afanye, lakini kuna ditches anataka ulime, kuna mashimo itakana ulime, kuna mahali anataka uandae, ili kwamba hautaona vile mvua itakuja, hautaona, pengine huoni hiyo pesa saa hii, hauoni hiyo pesa ya kununua ng'ombe, anakuambia anza kupanda nyasi. Haujaona pesa ya kuanzisha hiyo poultry project, anakuambia tengeneza stew, tengeneza hiyo kakeji ya kuweka kuku. Anakuambia unakaa kama mjinga, unaunda hiyo keji, unaunda hiyo mahali pa ng'ombe kulala na hauna ng'ombe. Kwa nini? You are believing God and you are preparing before you see the blessing. Hautaki ng'ombe ya kuje na mahali pa kumweka inakosekana. Hapana, God will always prompt you to prepare you for what he is about to do. Rafiki yangu, na ndio kwa sababu kunao wakati Mungu atakwambia enda uandae, enda uanze kujifunza driving kwa sababu kuna gari inakuja. Anakwambia enda utafute passport kwa sababu anajua kwamba kuna mlango wa kusafiri nje ya nchi ambayo unafunguka. Kwa hivyo usiseme kwamba sasa naenda kuchukua passport ikae kwa nyumba tu, itanisaidia nini? Take the passport. Kwa sababu gani? Mungu anataka kupeleka mission za nje. Chukua passport. Anataka kukufungulia mlango mahali pa nchi za nje. Rafiki yangu, don't say that sasa nani ninajua Uganda, nani ninajua America. If God prompts you to take the passport, please take. Kaa nayo rafiki yangu, utashangaa kwamba wakati uko na passport, mlango wa kuenda nje Funguka, haung'ang'ani tena, kwa sababu Mungu alikuandaa mapema. Mungu alikuandaa mapema, and you are sensitive enough kurealize kwamba Mungu ananiambia nini, anapima, anataka uone, are you ready? Kuna wakati mwingine atakwambia kwamba uende utafute budget ya vitu fulani, uanze kufanya window shopping ya vitu fulani, kutaka kujua kwamba hii ina cost how much na ni nini ina cost ku maintain hii, vitu vya namna hiyo. Ukiona Mungu anakwambia hivyo, kuna kitu anataka kufanya. Chukua hatua ambayo inakaa kama ya ujinga ujinga, saa zingine inakaa kama haina common sense. Hapo ndipo common sense inakosa kufanya kazi. Unachimbaje visima bila kuona maji? Unaanzaje kuzunguka Jericho bila kuona ukuta ukianguka? Na hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Anakwambia Abraham, toka, nitakuonyesha mahali unaenda. Huwa nashangaa Abraham angekutana na wewe kwa njia, mungekutana na Abraham hapa junction, umwambie Abraham, umetoka na mke wako na watoto, mnaenda wapi? Alafu Abraham anakwambia no, Mungu ameniambia tu niende mahali atanionyesha. Rafiki yangu, utakaa kama mwendawazimu. Unafikiria, unajiandaa kwa sababu ya vitu fulani ambavyo havijaonekana. Rafiki yangu mmoja nampenda sana, aliniita siku moja kwake akaniambia, Pastor, nyumba yangu ya permanent itakuwa hapa. Na nimeanza kuchimba kutengeneza hapa na kuunda matofali. Sijaona pesa mahali itatoka, lakini nimeanza kuflatten hapa mahali, nimefyeka hapa, nataka nione Mungu akifanya kitu. Nina hakika kwamba huyo mpendwa, hiyo familia, Mungu atawafanyia mambo makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu they are already preparing, they are acting by faith. Wamefyeka hapo mahali, wameandaa hapo mahali, wanaamini Mungu kwamba hawajui pesa itatoka wapi, lakini wanaamini kwamba Mungu atawasaidia. Kwa hivyo dig ditches, prepare for the blessing, take measures that can put you in a position that when the blessing comes you are already prepared for it. Hata kama wewe ni mhubiri kama mimi, it is good to be prepared na ukose nafasi. Kama mhubiri, afadhali nijiandae na nikose mahali pa kuhubiri kuliko nipate nafasi ya mahali pa kuhubiri na sijajiandaa. Sijui kama umenisikia. It is better to prepare, oh my, before you get an opportunity. If you prepare and you don't get an opportunity, it is okay than to get the opportunity and you are not prepared. Sijui kama ninazungumza na nani. Kuna kitu Mungu anakuambia ujiandae. Afadhali ujiandae na ukose hiyo nafasi kuliko upewe nafasi and you are not prepared. Rafiki yangu, prepare, prepare, jiandae. Kama ni kuoa na kuolewa, if you are a young man, prepare. Prepare, andaa. Hata kama ni kasimba yako ikae kwamba ni kijana ako organized, kaa kana kwamba you have a vision for having a family. Kama ni msichana, anza kujiandaa, jua kupika, jua kufanya mambo ambayo yatakuwa majukumu yako. Angalia, anza kusaidia wengine kulea watoto. Kwa sababu gani? You are preparing for where you are going. Hizo ni baadhi ya njia ambazo Mungu anapima imani yako, aone kwamba are you preparing before you see the blessing. Usingoje baraka zikuje, usingoje opportunity ikuje and you are not prepared for it. Rafiki yangu, afadhali ujiandae, uwe kama Daudi, unafanya practice ukiwa pale at the backside of the wilderness, unajiandaa, unajiandaa, unajiandaa kwa sababu hujui Goliath atakuja siku gani. Unajiandaa ukiua dubu na simba kwa sababu haujui Goliath atakuja siku gani na utarise kufika kwa ufalme siku gani. When you are prepared, oh my goodness, when the blessing comes you are ready for it. Dig ditches, andaa, chora hiyo plani ya hiyo nyumba, ombea hiyo plani ya hiyo nyumba, chora mpangilio wa hiyo huduma na kile ambacho ungependa kionekane. Andaa, endelea kuombea wakati uko prepared. It is a test that God is giving you for him to see kweli unamwamini ama unajiandalia ile baraka ama namna gani. Endelea kujiandaa, endelea kufanya kile ambacho kiko katika upande wako kufanya. Test ya nne iko katika Mark chapter 7 verse 26 to 27. Rafiki yangu, Mungu anataka kufanya kitu, but there are things he wants us. Kuna tests ambazo anataka tupite. Tujiandae vizuri. Be prepared. And number 4 iko Mark 7 26 to 27.
Biblia inasema kwamba na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msirofoinike.
Alikuwa mama Msirofoenisia, Kiswahili inaita msi.
Msirofoinike.
Aha.
Akamwomba amtoe pepo katika binti yake. Akamwambia, waache watoto washibe kwanza, maana si vizuri Kukitwaa chakula cha watoto
Si vizuri kukitwaa chakula cha watoto.
na kuwatupia mbwa.
Sikia rafiki yangu, hii ni test. Na najua unajua hii story kabisa. We have once learned about it here. The Syrophoenician woman alikuwa mwanamke. One ni mwanamke, two ni wa kigeni. Anakuja kuambia Yesu aende aponye mtoto wake. Sikia vile Yesu anamwambia, anamwambia kwamba wacha watoto wale kwanza, kwa sababu si vizuri kuchukua chakula cha watoto utupie mbwa. Si kwamba Yesu hakutaka kumsaidia, alitaka kupima. Inaitwa test ya others getting before you, watu wengine kupata vitu ambavyo wewe unataka kabla wewe hujapata. Ni test, ni test rafiki yangu. Ati watoto si vizuri, wewe umekuja na wewe ni mtoto ya jirani, Sirofoenisha, nyinyi hatuhusiki na nyinyi, umekuja namna gani? Wacha niwape watoto kwanza. Rafiki yangu, kuna wakati ambapo Mungu anakupa test. Unaona watu ambao mlikuwa na wao wamepata vitu. Unaona watu mlisoma na wao wamejenga manyumba. Unaona watu ambao mligrow pamoja na wao wameolewa, wako na watoto, wako na familia, na wewe uko pale tu. Kuna wale ambao pengine hata uliokoka baada yao, na unapata wamekuwa mabishop, wamejenga makanisa, wamefanya mambo, huduma zao zimelipuka kabisa. It can be a test to you. Inaweza onekana kwamba na mimi niko wapi? Watu wengine wamenitangulia, watu wengine wamefanya harusi na mimi bado, watu wengine wamesomesha watoto na mimi bado. Kuna hayo mambo ambayo yanatokea. Mungu, kama bado unatembea na Mungu, believe you me, kuna wakati Mungu pia atakutembelea. Anataka tu kupima moyo wako, aone je, moyo wako utaendelea kumtumaini hata wengine wakikutangulia. Anataka kuona kwamba je, una roho ya wivu ya kuona kwamba mbona wengine wanapata na mimi sipati. Je, una hali ya kumkasirikia na kusema kwamba Mungu, you are not wewe ni dhalimu. Kwa nini ulibariki na Mai? Kwa nini ulibariki Raf na mimi ukaniacha? Na mimi ni pastor. Hapana, Mungu anataka nipite hiyo test, nisionee wivu wengine ambao wanatangulia kupata. Kuna watu ambao watapata vitu vingine kabla hujapata. Kuna watu watapata ufanisi fulani kabla hujapata. Mungu anakupima, anaangalia attitude ya moyo wako, anaangalia attitude ya moyo wangu. Anataka kuona kama mimi ni mnyenyekevu, anataka kuona kwamba kama mimi ni mvumilivu, ninaweza ngojea tani yangu, ninaweza sema kwamba Rafa amepata na Mai amepata, Pastor Silaba amepata na mimi pia niko njiani. Rafiki yangu, haufai kufa moyo. Kuna rafiki yangu mmoja huwa anani encourage akiniambia kwamba ukiona Mungu amefanyia Raf kitu na mko karibu na Raf, elewa kwamba God is in the neighborhood. Mungu ako karibu na nyinyi hapo. Kama amefika kwa Raf, ako karibu kufika kwako. Ni test tu kwamba wengine wamepona na wewe haujapona. Ni test tu kwamba wengine wamejenga manyumba na wewe bado uko kwa nyumba ya nyasi. Ni test, it is just a test. Nataka uombe Mungu kwamba akupatie neema, kwamba hautaona wivu, hautamlalamikia Mungu, hautamtoa Mungu makosa na kuona kwamba kwa nini anafanyia watu wengine. Napenda huyu mama sana, huyu mama Msirofoinike alikataa, alisema kweli, Bwana umesema ukweli kwamba mimi hata kama ni mbwa, lakini mbwa wanaokotanga ile makombo ambayo inaanguka kutoka kwa meza. Hiyo ndio ilimaliza Yesu kabisa. Akasema kwamba this one has passed the test, kwamba watu wengine wapate kwanza na yeye bado ako pale, anasema nitangoja, hata kama ni makombo nitaokota. I am waiting for my turn. 2025 we are not competing. Hakuna competition, kila mtu na siku yake. Napenda Machichi aliimba wimbo unasema kwamba kila mtu, ewe mwenzangu, kila mtu na siku yake. Dada yako mkubwa alikuwa na siku yake, anko yako huyo mwingine alikuwa na siku yake, classmate wako mlisoma na yeye Buyalu alikuwa na siku yake. Akiwa na harusi, enda uattend hiyo harusi. Akikuita kwa line usiseme kwamba si tu, ni ma age mate tu, hata huyu ni mtoto mdogo kuniliko, siwezi enda kwa line yake. Enda kwa hiyo line, kwa sababu kila mtu na siku yake. Usikose kwenda kwa sherehe ya kuingiza nyumba ya mtu ati kwa sababu alitanguliaje kujenga kabla yangu. Enda pale, enda pale, sherekea genuinely kutoka ndani ya moyo wako. Mungu akiona moyo wa uhalisi, genuine love and celebration of other people, people will celebrate you again. I wish to say that again. Celebrate upenyo wa watu wengine. Wakati watu wengine wakiwa ordained, wakiwekewa wakfu wa kuwa kitu, ende usherekee pamoja na wao. Watumie sadaka ya furaha. Kwa nini? You are celebrating other people's miracles. Hata kama wewe haujapata. Watoto wa wengine Wanafanya maharusi, wewe wako hajafanya. Go and attend those weddings, bless those people, bless other people's children. Kwa nini? Unajua ni test Mungu ananipatia, na nikipita hiyo test other people will celebrate me. Rafiki yangu, I see you in the year 2025. Umecelebrate maharusi za wengine, umecelebrate graduation za wengine, hata wewe pia kwako kutakuwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu you are celebrating the miracles of other people who have received things before you. Genuinely congratulate them. Waambie tunashukuru Mungu kwa upenyo amewapatia. Ati wanaombea gari, go there with a genuine heart, lay hands on that vehicle and say, may this vehicle be a blessing to you, man of God. Unakuwa genuine, unaambia huyo mtoto kwamba na ugraduate na upate kazi mara moja. Why? What are you doing? You are passing the test of other people getting before you. When you love other people, when you bless other people, ni mbegu unapanda, hata watu pia watakufanyia wewe hivyo. Kwa hivyo endelea kuwa na imani katika Mungu. Watu wengine, najua kuna watu wamekutangulia, pengine wewe ni firstborn na lastborn wenu amefanya vitu ambavyo wewe hujaifanya. Usikuwe na wivu, don't fight them, don't criticize them na useme na kusema kwamba hao wamefanikiwa, pengine wamenunua majini, pengine wamefanya nini. Hapana, just celebrate the success of other people, because when they get, you are about to get. You are next online. Hii laini, sijui ni mwimbaji gani anasema maisha ni foleni. Anasema maisha ni foleni, kila mtu ako na wakati wake. Wakati wako ukifika, wakati wa Rafu ukifika, Mungu anamtendea. Wakati wangu ukifika, Mungu ananitendea. Kwa hivyo kila mtu, hii maisha ni foleni. Rafiki yangu, wacha endelea kupanga foleni yako, wait for your time. Kuna kitu Mungu atafanya. Wengine wametangulia kupata, wewe hujapata. Don't you worry, you are next online because God is together with you. Test ya mwisho ambayo tunaizungumzia ni test of divine delay. Deuteronomy chapter number, nafikiri wacha nisome hii ya Deuteronomy 7:22. Raf, nisomee Deuteronomy 12, I mean 7 22, tutafika 23. Lazima tupite hii mitihani 2025, we must be promoted. Lazima tusonge grade ingine bwana. Lazima tupite test ya kutoa, lazima tupite test ya vijito vingine kukauka, lazima tupite test ya kujiandaa kabla hatujaona baraka, lazima tupite hii test ya watu wengine kututangulia kupata kabla sisi hatujapata.
Biblia inasema kwamba naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa yale mbele yako kidogo kidogo,
Yeah, you are right.
haikupasi kuwaangamiza kwa mara moja, wasije wakaongezeka kwako wanyama wa mwitu. Ila Bwana Mungu wako atawatoa mbele yako, atawatia mashaka mashaka makuu, hata waishe kuangamizwa.
Rudia verse 22. Nataka mpendwa msikilizaji uone wana wa Israeli wamepewa ahadi kwamba watawatoa through God's power, watatoa mataifa ambao walikuwa wanamiliki nchi ya ahadi ili wao wamiliki. It was their possession. Na kulikuwa na mataifa walikuwa wanaishi hapo, na Mungu akamwambia kwamba atawatoa. Sikia vile anasema atawatoaje?
Naye Bwana Mungu wako atayatupia nje mataifa
Atayatupia nje mataifa yale mbele yako, atawatoa kidogo kidogo.
yale mbele yako kidogo kidogo,
Kwa nini atawatoa kidogo kidogo?
haikupasi kuangamiza kwa mara moja.
Hawafai kuangamizwa kwa mara moja, inakaa kama delay. Waliambiwa kwamba hao watu watatolewa, lakini Mungu anawaambia kwamba hawatatupiliwa mbali. Mungu hatawatupilia mbali kwa mara moja. Kwa sababu gani? Wakitolewa wanyama watakuja. Hao watu kukuweko kwa hao watu kunazuia wanyama wasikuje kuchukua hiyo maeneo. Kwa hivyo tutakuwa tunawatoa polepole. Hiyo ni kama delay. Kuna vitu vimefanyika polepole kwa maisha yako, ni divine delays. Ni kucheleweshwa kwa kiungu. Ni wewe unaona umecheleweshwa, ni mimi ninaona nimecheleweshwa, ni mimi kama Martha na Mary ninaona kwamba Yesu angekuja siku ile tulimtumia ujumbe kwamba Lazaro ni mgonjwa, mbona anakuja baada ya sisi kuzika, mpaka baada ya siku ya 4? Amechelewa rafiki yangu, kumbe ni divine. Nilikwambia wakati ule kwamba hiyo kucheleweshwa ya kiungu ni kwa sababu kuna utukufu zaidi Mungu anataka kujipea.
Na nimepata sababu ingine hapa ni kwamba Mungu hatoi maadui kwa wakati mmoja wote, anawatoa polepole. Kumbe hiyo ndo sababu Mungu anakupeleka polepole. Unatoka grade 1 unaenda grade 2, hautokangi grade 1 na unaenda grade 9. Kwa nini? Anakupeleka polepole. Wakati huu ambao anauchukua kwa sababu ya nini? Ninaamini kwamba kuna vitu ambavyo vinakaa kucheleweshwa na Mungu kwa sababu anakuandaa, anaandaa capacity yako na capacity yangu, ili kwamba ninapomiliki hiyo kitu, hiyo kitu haitaniharibu. Oh, now I understand. Sasa nimeanza kuelewa kwa nini walitoa, hawakutoa hawa maadui once. Anasema wanyama wengine wa msituni wangekuja kuoccupy na wangewasumbua. Kwa hivyo tutakuwa tunawatoa polepole, tunawatoa, mkiexpand kidogo capacity yenu ya kumiliki ikiexpand, tunatoa mmoja, tunatoa ingine. Rafiki yangu, kuna vitu Mungu anafanya one by one katika maisha yako. Don't be discouraged. Usivunjike moyo. Kuna kaa vingine vimecheleweshwa, anafanya kimoja, anafanya kingine, anakupatia mshahara wa 500, unafikiri kwamba na hii sasa itafanya nini? Don't worry, kuna capacity building ana build katika roho yako. Hataki wanyama wengine anajua akikupatia 5 million saa hii something will not be right. Anajua kwamba akikupatia Lexus 5 saa hii something will not be right. Anatoa hawa wanyama pole, anatoa hayo mataifa moja baada ya ingine. Rafiki yangu, trust the process. Kuna capacity Mungu ana build ndani yako, hajachelewa. Kuna vitu ulifikiri vitatendeka kufikia 2024 na 2025 imeanza, huu ni mwezi wa pili, nothing has happened. God is building your capacity. Hataki wanyama wakuje waingie kwa possession yako, hataki kiburi ikuje ingie kwa maisha yako, hataki uharibifu wowote. Kwa nini? Anakupeleka polepole kwa sababu anataka kukuhifadhi. Utashangaa kwamba katika Deuteronomy 8:2 Biblia inasema kwamba wana wa Israeli, hiyo nchi ya ahadi mahali walikuwa wanaenda ilichukua wale spies 40 days, but imagine for all of them it took them 40 years. Kwa nini? Mbona safari ya 40 days ichukue 40 years? Anasema kwamba nilikuwa ninawajaribu nione kile kilicho katika mioyo yenu, nilikuwa nawajaribu ili kwamba mtakapoingia kwa nyumba ambazo hamkujenga, wakati ambapo mtaingia kwa mashamba ambayo hamkulima na mwanze kukula matunda, msisahau Mungu wenu. Rafiki yangu, kumbe Mungu ananipenda sana, kumbe Mungu ananijali sana. Kuna vitu ambavyo ninaweza kaa nasema kwamba vimechelewa, kuna vitu naweza sema kwamba na hii ingekuwa ishafanyika. Kumbe Mungu anaunda capacity, kumbe Mungu ananiandaa, na pia kwamba kumbe Mungu anaandaa hicho kitu kilicho bora kwa ajili yangu. Don't be discouraged. Ni mtihani, pita huo mtihani, hata kama ni safari ambayo ingekuchukua 40 days na unasikia ni kama ni 40 years, unasema pastor, aina nimengoja pastor, na nimetumaini Mungu, nimeomba, nimeenda kwa milima pastor, nimefanya chochote, sioni hali ikibadilika. Just continue. God is building capacity. Hataki wanyama, hataki wanyama wakuja wa occupy hiyo eneo. Anataka maadui wakitoka, you are well able to deal with the possession. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana mipango mizuri. Hebu imagine Abraham alingoja miaka, alipewa ahadi akiwa 75, he had to wait mpaka akifika 100. Kwa nini? Kuna capacity Mungu alikuwa ana build kwa Sara, ana build kwake. Hakuna mambo alikuwa anamwandaa Joseph. Neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu lilitest Joseph. Najua naongea na watu ambao Mungu alikuonyesha maono, Mungu alikuonyesha maono makubwa na hujawahi kuyaona kuhusu biashara yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu huduma yako. Mungu amekuonyesha mambo ukiwa mapema hivi unashangaa, now it is 20 years down the line, 25 years down the line, pastor, sioni kama hiyo kitu Mungu alinionyesha. Pengine ilikuwa msisimuko wangu tu, haikuwa msisimuko. If God spoke about it, it will come to pass. Continue waiting. He's building the capacity. Na utashangaa kwamba Mungu anaweza vitu ambavyo ulifikiri vinaweza fanywa for 20 years, Mungu anaweza kuvifanya in 1 week or 2 weeks. And that is why you don't need to be heartbroken. Haufai kufa moyo, kwa sababu kuna beasts Mungu ana deal nazo, kuna mwelekeo Mungu anaandaa roho yako, kuna humility Mungu anajenga ndani ya moyo wako na moyo wangu. Anatupatia ile ambayo inakaa kama long cut, kwa sababu anajua kwamba tukienda kwa long cut we will be better, we will be in a better capacity to handle what he is about to do. And I believe God is about to do something. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, lakini anataka a capacity build, kile ambacho the propensity and the capacity for you to contain what is about to Give you. Kile ambacho Mungu anataka kupatia ni kikubwa sana, na anataka kuandae vizuri sana ili kwamba upate kuvipata. Rafiki yangu, people have got things before you, pass the test. You will get you are next on the line. Kuna vitu vinakaa kucheleweshwa. Mungu, God is in control. He is a professional driver in control. He knows when and how and in which way utapata. Kwa hivyo endelea kumtegemea, endelea kujiweka kwake kwamba umruhusu akuandae kwa kile ambacho anapanga, na akikwambia ufanye kitu kwa sababu ya kujiandaa kwa kile anataka kufanya, take action and believe God by faith, because God is set to do great things in the year 2025. Kila anataka ni upite mtihani, mitihani ambayo anatupatia. Hiyo ndio ombi langu kwako wewe na hata mimi pia kwangu, kwa sababu hili neno pia ni langu.
He's done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, it still wouldn't be enough. Chukwu na really, he held completely. Chukwu
Yes, asante sana. What shall I render unto the Lord? Just say thanks to the Lord. Asante kwa ajili ya neno manake limekuwa la baraka sana. Test Mungu anakujaribu kabla manake watu wengi tunahepa sana hapo. Wakati unapewa mtihani unaona hii hapana, unatoroka, unaenda pande hii nyingine. Kwa hivyo kila sana kila wakati tuwe tayari kwa huu mtihani na inakuwa nzuri. Kwa hivyo mchungaji, utaomba pamoja nasi.
Asante. Rafiki yangu, nasikia ndani ya moyo wangu kwamba naongea na watu huko nje ambao you feel frustrated. Umevunjika moyo kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wamepata vitu na ni kama kwamba you even qualify more than them. Unajiangalia unasema kwamba kwa nini hawa wamepata kwanza, mpaka unashangaa kwamba is God unfair? Mungu anakuambia kwamba continue trusting him. Usionee watu wengine wivu. Don't be bitter against God. Kuna mipango anakupangia. Hata kama kuna kaa vitu vimechelewa, ni kama wewe unapita long cut na wengine wanapita short cut wanapata. Don't worry. Tembea na Mungu katika hiyo long cut. Kuna kitu anaandaa. It should not break your heart that other people are getting before you. It should not break your heart kana kwamba umechelewa sana. Kuna vitu Mungu anataka kufanya. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kila msikilizaji na watazamaji. Unajua wale ambao wamevunjika moyo kwa sababu safari zao zinaonekana za kucheleweshwa, kwamba kitu ambayo inachukua wengine miezi 2, wao imewachukua 10 years. Inakuwa kama safari ya wana wa Israeli, wapelelezi walichukua 40 days, lakini wao wakikuja wote walichukua 40 years. Baba, ninaomba msaidia msikilizaji kujua kwamba kuna kitu unafanya, kuna Kuna maadui ambayo una deal nao kabla hujawapatia kile ambacho unataka kuwapatia. Waelewe kwamba kuna capacity una build ndani yao, katika roho zao, katika nafsi zao, katika natural environment. Kuna maandalizi ambayo unafanya ili kwamba hicho kitu kitakapokuja kitakuja na bila huzuni. Ninaomba kwamba Bwana utawapatia kila mmoja revelation ya ni nini wanaweza kuchukua, ni hatua gani wanaweza chukua. Kuna wale ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wao kwamba watafuga ng'ombe. Kuna wale ambao umeweka ndani yao kwamba watakuwa na huduma za kimataifa. Baba, kuna wale ambao umesema kwamba ndoa zao zitafanikiwa. Kuna mambo mengi umewaambia. Baba, ninaomba kwamba kila mmoja katika hali yake umpatie prompting za Roho Mtakatifu kujua kwamba wanaweza kujiandaa namna gani, wawe na imani kwamba wanaweza chukua hatua ambayo wewe utaithibitisha na kuamplify hatua zao. Asante Bwana, kwa maana unajionyesha mwenye nguvu. Bwana, kila mmoja wetu tunapita hii mitihani kwa sababu tunajua umeileta ili upate kutu upgrade katika maisha yetu. Bariki watu wako, jionyeshe mwenye nguvu kwa niaba yao. Ninatakasa mwezi wa Februari kwa damu ya mwanakondoo katika maisha ya kila msikilizaji. Hatua ambazo wanachukua wanapoendelea kupita hii mitihani, wanaona ushindi na upenyo ambao hawajaiona tena. Uhimidiwe na utukuzwe kwa yote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Mungu akubariki mpendwa msikilizaji. Namba ya simu kama ungependa kuwasiliana na sisi ni 0720 530693, 0720 530693. Endelea kutuombea, endelea kutusupport namna unavyotusupport, nasi tunashukuru Mungu kwa maisha yako. Endelea kushirikiana na sisi, tunajua kwa pamoja Mungu atatusaidia tuendelee kupita mitihani, na yeye Mungu ataendelea kutupromote hatua hadi ingine. Raf, Mungu aendelee kuwapromote pia nyinyi hapa Samaritan. Asante kwa kazi mnafanya. Wiki ya baraka, mwezi wa Februari wa ushindi na upenyo.
Amen.
Amin.
Asante pia nanyi, Mungu akuwe pamoja nanyi.
Asante.